Kaskazini na umebobea sana kaskazini, lakini kwa tunakoelekea sasa hivi utalii utakuwa ni Tanzania nzima, ni miundombinu tu inatakiwa. Nimejaribu kuzunguka karibu Tanzania nzima kutembelea vivutio kwa maana ya hifadhi za taifa pamoja na mapori mengine ya akiba. Utalii ni mwingi sana Tanzania, lakini ni jinsi ya kufika pale. Sasa nirudi kwenye mada. Mimi kama mwongoza watalii, a tour guide, utalii una mambo makuu kama matano ili utalii ukamilike. Kuna tour guide, kuna tour operator, kuna tourist, kuna tour agent, alafu kuna attraction owner.
Tour operator na tour agency ni vitu viwili tofauti.
Vitu viwili tofauti.
Okay.
Huyu hapa ni tour operator, anakuwa na tour agent wake yuko nje, anayekusanya, anayetafuta kazi, anakusanya wageni, anawasiliana na huyu.
Aha. Aha.
Huyu anakuwa ground operator. Kwa hiyo hapo kuna tour operator, kuna tour agent.
Okay.
Lakini tour agent
Kwa Kiswahili tunasema kuna mtalii, kuna wakala, kuna mtalii,
kuna wakala, yes, kuna mwongoza watalii
kuna mwongoza watalii,
Na mmiliki wa vivutio.
na attraction owner,
mmiliki wa vivutio. Operator tumemtaja.
si ndio wakala?
Operator ndo wakala.
Na agent yule kule nje.
Tour agent ni kama dalali fulani hivi, kwa lugha rahisi ni kama dalali amekaa katika.
Kwa hiyo kuna dalali. Okay, sawa.
Tour agent is a linkage between the tour operator and the tourist, yuko hapa katikati.
Okay, sawa.
Ye kazi yake hana maneno, hana mambo, hana kosti kubwa. Yeye akikutafutia tu ni kama watu wanauza viwanja. Yeye akishakupatia tu, anayenunua kiwanja ni huyu, anayenunua ni huyu.
Kimsingi ni dalali.
Yeye katikati anasema anaweka asilimia yake fulani. Baada hapo anajitoa pembeni, nyie mnabaki na kodi zenu za serikali nini, clean money.
Haya, twende sasa kwenye swali lako.
Kwa hiyo mimi kama mwongoza watalii nina experience ya kuongoza watalii, lakini experience, changamoto ambazo naziona ambazo pia kwa sababu attraction owner yuko hapa, watalii wengi sio vijana.
Ndio.
Watalii wengi wanaosafiri ni wazee kuanzia miaka ya 62 mpaka 72.
Walio wengi.
Hiyo ni research ambayo nimefanya mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo kwanza ni pensionable, watu wamestaafu wanatumia pension yao. Watalii kuanzia miaka ya 50 kuja nyuma mpaka 35 ni watu ambao wana familia, ni family. Kwa hiyo wanakuja seasonal, ndio maana kuna high season, kuna low season. Sasa sisi Tanzania hatutegemei sana high season, tunataka pia na wale wazee waliostaafu akijisikia tu anakuja muda wowote, kwa sababu Tanzania inafikika muda wowote. Sasa changamoto ambayo kubwa sasa kwa hao wazee ni infrastructure kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi ni infrastructure, kwa maana ya barabara, hata malazi. Malazi sasa hivi watu wanajitahidi, lakini malazi bado ni changamoto. Tunahitaji malazi bado kwenye maeneo yetu ya karibu na hifadhi za taifa au kwenye attraction yoyote, maeneo ya karibu, kwa sababu pia haziruhusiwi sana kujenga ndani ya hifadhi, utaharibu ekolojia. Kwa hiyo ukiangalia eneo kama Karatu, pale Karatu, umeshafika Karatu?
Ndio.
Mji wa Karatu unakuwa haraka kwa sababu Karatu iko katikati ya Ngorongoro, Lake Eyasi, hifadhi ya taifa ya Manyara, Tarangire na Natron. Kwa hiyo mtu anawekeza Karatu ili aweze kukava hizo sehemu zote, kwa sababu sheria ya hifadhi haziruhusu kuweka infrastructure kama ujenzi wa nyumba za mahoteli ndani, utaharibu ile ekolojia. Kwa hiyo nikirudi kwenye pointi yako, sasa hao wazee unakuta wana matatizo mengi. Usione watu wanatembea, watu wanaumwa, watu wana maoperation. Sasa ukitembea kutoka Lodwar kwenda Nabi, hasa hasa kutoka Malanja kwenda Nabi, kwa geti la Nabi Serengeti kule, ile barabara hatuwezi kulaumu tena serikali kwa sababu ile ni volcanic ash. Yaani ule udongo wa pale ni udongo ambao haushiki barabara. Yaani hata ufanye compaction namna gani haiwezi. Kwa greda inapita baada ya lisali moja zinapita gari 700 zinafukua ule udongo. Ni udongo wa volcano, yani very fine dust tunasema. Kwa hiyo haushiki chini.
Sawa, sasa Koro, kwa kuwa maanake hapo kuna hoja unaibua lakini unaweka na sababu ambazo zinapelekea ugumu wa kufanya.
Yeah. Yeah.
Nadhani tutoke tukirejea tutakuja kujua wewe una mawazo gani kuwaambia mamlaka kwa upande mmoja.
Yes. Ndio, ndio. Yeah.
Tei, kwako.